Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Bismillah, qala Allah ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafil khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema zimwendee na kumfikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kwa ajili ya kuleta haki katika ulimwengu. Alipokuja na dini hii ya Kiislamu ili dini hii ipate kushinda dini zingine zote, japokuwa makafiri na mshirikina watakuwa wenye kuchukia. Nashukuru siku tena nyingine Mwenyezi Mungu baada ya kutuamsha salama na kutupa afya. Leo nimeweza kutembea katika mji wa Kapsabet, sababu kwamba tuko katika soko la Kapsabet, tuko katika stage ya Kapsabet na stage hii natumai kuna magari za kwenda mbali mbali ama sehemu mbalimbali. Kwa hivyo leo nimeona pia ni vema nijumuike na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wako kinyume na imani yetu ya Kiislamu waweze kutuelezea habari zao kuhusu imani yao, na pia vile vile tuweze kuzungumza, tuweze kujuana. Mzee, habari? Habari yako mzee? Na pia vile vile naona wacha nizungumze na mzee wangu hapa, naona tunaweza kufahamikiana. Mzee, habari yako? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Richard Sang.
Eh?
Richard Sang.
Oh, Richard Sang Yamune.
Chamege.
Ngoro ngale?
Matindoi ng'alyo inye.
Basi bwana Sang, mimi naitwa Abubakar na mimi ni Muislamu na sote ni wanadamu na tumeumbwa. Acha niweke kipaza sauti yangu hapa. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi sote kutokana na baba mmoja ambaye kwamba ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Na natumai Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam na Hawa lengo lake lilikuwa moja tu, wanadamu wapate kumrudia wakiwa katika hali ya kwanza, kwa maana walipoishi katika shamba la Eden, sisi tunaita paradise ama kule Janna. Baada ya wao kuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliweza kuwateremsha hapa chini, wakasema jamani, enendeni ulimwenguni, enendeni duniani ama ulimwenguni mkajaze dunia. Na alhamdulillah, kama sisi Waislamu tunavyoamini, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ni mmoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, na vile vile hana mfano wake. Je, wewe kama ndugu yangu, je, uko katika imani gani? Kwa maana imani zimekuwa nyingi sasa hivi. Kuna Wakristo, kuna Buddhism, kuna Hindu, unaona eh? Yote hizi ni imani, na ukiwauliza watakwambia pia vile vile wanamwabudu Mungu. Unaona? Je, wewe uko katika imani gani?
Niko na imani kwa vile Mungu kweli venye alituumba sisi ni lazima mpaka hata sisi tu
Ndio. Kwa hivyo wewe unavyojua ni kwamba Mungu yuko.
Yuko.
Asante.
Yes.
Basi hata sisi vile vile Waislamu tunaamini Mungu yupo, na katika hali ya kuamini Mungu yupo, Qur'an inatuambia dalili za kuwepo Mungu ama za kuonyesha Mungu yupo ni katika hali ya kuumbwa mbingu na kuumbwa ardhi. Yaani ukiangalia mbingu ilivyoumbwa na Mungu alivyoumba mbingu ni kwamba haina pillars, haina kitu iliyoshikilia mbingu hii. Hiyo ni dalili ya kuonyesha Mungu yupo. Na pia vile vile katika hali ya kuumbwa usiku na mchana, yaani tunaona masaa zinabadilishana. Inapofika tena ashara za jioni tunaona kunaanza kupatikana giza. Itakapofika tena ashara ya asubuhi tunaona kunapatikana mwangaza. Sasa nani mwenye kufanya haya yote? Lazima awe ni Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya haya yote.
Amen.
Kwa hivyo mimi leo nimesema nijumuike na nyinyi katika hii stage ya Kapsabet, na lengo langu ni kuja kualika watu katika imani moja, imani ya manabii, nayo ni Uislamu. Sijui je, kama ushawahi kusikia kuhusu habari ya Uislamu?
Uislamu kweli wako na unajua inategemea sasa vile dini yako na dini yangu.
Okay. Je, Mwenyezi Mungu ni Mungu wa matenganisho, ni Mungu wa kutenganisha watu?
Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu.
Mungu
Je, Mungu anataka watu wawe pamoja ama watu wawe kando kando?
Pamoja kabisa.
Pamoja. Kwa hivyo kwanza kabisa sijui kama ushawahi kuona Qur'an kidogo. Kwa maana tumetembea leo na kitabu cha Qur'ani hapa, tumetembea na Biblia pia vile vile. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Qur'ani, hii ni Qur'ani. Unaona bana? Qur'ani sura ya pili aya 213 Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim. Qur'an 2:213. Mungu anasema Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Adam ni mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa. Kisha wanadamu baada ya baba yetu Adam kufariki wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wanaotoa habari njema na pia vile vile waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili vitabu hivyo vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo. Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu. Kitabu cha kwanza ni Taurati, yani sheria alizompatia Musa, Zaburi alimpatia Daudi, Injili aliyompatia Bwana Yesu, na Qur'ani ama the last revelation alimpatia Mtume Muhammad. Na Qur'ani imekuja haswa kuhakikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake kama vipo. Kwa maana Qur'ani imekuja baada ya vitabu hivi kuwepo. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kuhukumia katika vitabu hizi kama ni kweli inasema kweli au vipi. Kwa hivyo kutokana na imani yangu ya Kiislamu inasema manabii wote walikuwa na imani moja. Imani yani dini moja.
Dini moja.
Ushanipata? Na katika hali ya nimejaribu kufanya utafiti wangu kwa muda sasa, kwa muda mrefu, nikapata ya kwamba imani hii ambayo kwamba ilikuwa ni moja ilikuwa ni imani ya Kiislamu. Kwa maana Yesu alikuwa anaingia msikiti ambao kwamba kwa Kiyahudi inaitwa synagogue. Musa naye pia vile vile alikuwa anaingia msikiti. Daudi pia vile vile alikuwa anaingia hekalu. Na hekalu liko ni moja peke yake, liko Jerusalem, inaitwa Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu wa Jerusalem. Na ile msikiti mtakatifu wa Jerusalem ukiangalia walikuwa wanaingia wanatoa viatu, watu wakiingia ndani wanatoa viatu, pia vile vile watu wanasujudu. Yaani kusujudu ni namna ya ibada, kuweka kichwa chini wakati unaabudu Mungu. Sijui unanifahamu ndugu yangu?
Nafahamu kweli.
Alafu kidogo niliposoma nikapata kwamba Ukristo ni dini ambayo kwamba imeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndio Kristo ukaingia katika mji wa Antiokia. Mwanzilishi wa Ukristo anaitwa Sauli ama Paulo, ndio kaanzisha Ukristo Antiokia, na mara nyingi alikuwa anaingia katika sinagogi akiwashurutisha wanafunzi wa Yesu kukufuru na hata kuwaua wale walikuwa anakataa imani yake. Je, habari hii umewahi kusikia?
Nimewahi kusikia.
Ndio anasema alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akasema ati ameokoka, aliitwa Paulo. Unanipata mzee wangu?
Nasikia
Sasa mimi sina mambo mengi ya kuzungumza na wewe ila tu
ya Islam.
Ndio.
Sijui unaona kuna tofauti gani na Kristo?
Okay. Tofauti ni kwamba Waislamu wanafuata manabii.
Wanafuata manabii.
Wakristo hawafuati manabii.
Hawafuati.
Hawafuati. Kwa maana ikiwa manabii walikuwa na njia moja. Naposema hivyo ningependa unielewe kwa upana zaidi, kwa maana nikisema Kristo yani tofauti, umetengeneza tofauti. Tofauti ya kwanza ambayo kwamba nimekupa ni kwamba Wakristo hawafuati manabii. Jambo la pili, yale minendo ya waliofanya manabii ama walifanya manabii, Wakristo wanasema wao wanafuata neema. Yani ya kwamba mambo ya kale yalipitwa na wakati, wanafuata agano jipya. Si ni kweli umeshasikia kitu kama hiyo?
Nasikia.
Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17, Yesu anasema msidhani ya kwamba nilikuja kuitangua Taurati au manabii. La, sikuja kutangua Taurati au manabii, bali kutimiliza. Haitaondoka yodi moja wala nukta moja Taurati hata yote itakapotimia. Yaani kwamba amekuja kushikilia sheria ya Taurati. Unaona bana? Kwa mfano Taurati, ama kwa mfano Yesu alifuata Taurati, Nabii Ibrahim alitairi. Yesu naye akatairi baada ya siku 8 kama desturi ya Wayahudi. Lakini alipokuja Paulo mwanzilishi wa Kristo alisema kutairi hakumfai kitu chochote mtu. Mtu anaweza kukaa bila kutairi. Tayari amempinga Yesu. Yesu ametairi.
Ametairi.
Yesu anaonyesha watu jinsi ya kutairi. Lakini Paulo anapinga, anasema hapana. Yesu akaingia kwa msikiti, Paulo akapinga akaingia kanisani. Unaona bana? Tofauti nyingine ya Wakristo na Waislamu, Waislamu wanapoingia katika nyumba ya ibada wao hutoa viatu. Wakristo hawatoi viatu. Unaona? Waislamu katika kanisa, katika msikiti wanasujudu, yani ibada yao ni ya kusujudu. Lakini Wakristo wanaimba.
Wanaimba.
Unaona? Wanaimba, wanaimba, wanaimba tu nyimbo, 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 unaona? Na ushuhuda na kesha. Sasa hebu nikuulize ndugu yangu. Wakati Yesu alienda katika mlima wa Getsemani, Yesu alienda, Biblia nitasoma kidogo.
Mathayo 26:36, 26:36. Hii ni Mathayo 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu. Yaani Yesu alipokuwa anaomba Mungu aliweka kichwa chini.
Chini.
Unaona bana, Waislamu nao wanapomuomba Mungu wanaweka kichwa chini.
Anaona chini tena.
Unaona bana? Lakini Paulo alipokuja akasema watu waimbe, lakini kuimba huku kulikuwa ni Daudi alipewa ruhusa kuweza kuimba baada ya kumshinda Goliathi. Kumtukuza Mungu ni kupiga zaburi. Sisi tunasema mashairi. Unaona eh? Sasa Paulo, Daudi ilikuwa ni sheria. Ukisoma kitabu cha Zaburi utaona kwamba
Kisha tunakuzawadi vile vile tunafanya sim replacement.
Zaburi
Karibuni, karibuni. Karibia karibia custom.
81, tutaanza moja, mtaona Zaburi 81:1 inasema kwa Bwana inasema mwimbieni Mungu nguvu za nyimbo, mwimbieni nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, unaona kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria kwa Waisraeli, ni sheria kwa Waisraeli.
Kwa Waisraeli.
Lakini leo unakuta watu wanakuwa wanaimba mpaka unashangaa. Watu wanaimba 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 mpaka wanaimba nyimbo zingine za kipuzi mpaka unashangaa. Kwa mfano utaona watu wanaimba ati Yesu, oh, Yesu anaguruma kama gari vum vum vum. Piga mateke, mateke si mateke, shetani akipita teke teke. Sasa jamani, unashangaa nyimbo zingine ukiangalia zinakuwa si nyimbo hata za kuleta imani. Ni nyimbo ambazo kwamba za kumtukuza Mungu. Leo kijana ambaye kwamba anaimba ametoboa masikio, ameweka chain ile chain namna hii, amerarua suruali kabisa hivi, ameteremsha suruali hapa kwenye makalio hapa chini, wanaita sagging, anasag chini kabisa. Sasa jamani, kweli tunaelekea wapi? Ikiwa sasa hao ndio vijana ambao kwamba hawa tunategemea kuwa viongozi wa kesho. Unaona? Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuambia kwenye kitabu hapa, nimeona Yesu amekwenda kukesha. Lakini alipokwenda kesha, alichukua wanaume tu kwenda kukesha. Baadaye akamwambia Petro na wale wawili, kesheni msije mkaingia katika majaribu. Kesheni msije mkaingia katika majaribu. Lakini Yesu alipokwenda mbele kusali, aliporudi alipata kina Paulo kina Petro wamelala.
Wamelala.
Kwa hivyo katika kesha kunapatikana watu pia kulala. Sasa hebu niambie, mwanamke, tunakaa kwa benchi kama tulivyokaa hivi hata kanisani. Dada amekaa hapa, ndugu amekaa hapa, dada amekaa hapa, ndugu amekaa hapa. Na unavyojua ndugu zetu, dada zetu wanavyovaa siku hizi.
Wenyewe.
Wamekwenda kuesha usiku. Majaribu imeingia, wamelala, amelala pale kwenye kesha. Je, wewe unaonaje kama na huyu mwenye yuko karibu naye ni binadamu wa kawaida, ni mwanamume anakula na kunywa? Je, unaona kama kutaendelea na ibada pale zaidi?
Ni vile vile sasa haiwezi.
Unaona sasa hilo ndio jambo ambalo kwamba
Kanuni ya nini sasa kanisa ndio.
Ndio unaona hata Waislamu wanapokuwa katika ibada, wanawake wanakuwa kando, wanaume wanakuwa kando. Hata ukienda katika misikiti yote utapata imegawanyishwa sehemu mbili, sehemu ya wanawake, sehemu ya wanaume. Hakuna kuchanganyika.
Yenyewe.
Unaona? Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Ningependa nisonge songe mbele pia nizungumze na baadhi ya watu wengine pia kule mbele.
Okay.
Na mzigo wako hii?
Ni yangu hii.
Okay, nisije nikaingiza kwenye bag bwana.
Asante, lakini vile mimi naona Islam iko right. Kwa vile mimi
Ndio. Kwa hivyo wewe unaona Uislamu uko right.
iko right.
Ni kweli, na ndio mimi sasa nimeamua na kuachia nafasi ufikirie kidogo. Unakaribishwa katika Uislamu, unakaribishwa. Sote sisi Tunahitaji kwenda mbinguni, tunahitaji kwenda kwa Baba, yani paradise.
Enyewe.
Kwa hivyo kile ambacho kwamba tunahitaji ni kuelimishana, kufundishana.
Mhm. Eh,
Katika hali ya kuelimishana, kufundishana, basi tutaweza kupata njia, kwa maana njia hakuna hii dunia tunaishi miaka 60, miaka 40. Baba yetu Adam alikuwa ameahidiwa kuishi milele na milele katika shamba la Eden, lakini alipomkosea Mungu, Mungu akamleta hapa.
eh, majaribu. Mm.
Lakini Mungu aliahidi katika vizazi vya Adam, yote atakayetenda matendo mazuri atarudi kule babake alipokuwa, baba yetu alipokuwa Adam. Si ni kweli ndugu yangu?
Ni kweli.
Basi asante sana ndugu yangu.
Asante.
Mimi nimefurahi kukutana na wewe na Mungu akubariki. Na alhamdulillah bado tunazidi kuendelea katika kipindi chetu cha Dawa Mitaani, na tunajaribu kuwafikia baadhi ya watu, na katika hali ya kuwafikia watu kutembea tembea, katika hali ya kutembea tembea, huu ni mji ambao kwamba una soko, una biashara mbalimbali, na katika biashara unaona pia kina mama wanajikaza kutafuta riziki hapa na pale. Ningependa kuwasalimia tu na kuwajulia hali. Naam, naam, naam. Kina mama hamjambo?
Hatujambo.
Ndio, ndio. Mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Sijui unaitwa nani dadangu?
Mimi ninaitwa Karo.
Caroline. Caroline, unajua unaposema Caro maana yake Caroline, si kweli?
Yes.
Na dadangu naye usiogope. Dada Caroline, kwa kweli nimesema nitembee kidogo tuweze kusalimiana, kujuana kidogo, na nashukuru na kuona ni dada mwenye mchapakazi. Tunaweza sema mwanamke bomba, kwa maana naona hapa kidogo kuna biashara. Je, dadangu, tunaishi duniani na tunavyoishi duniani tunajua tunaishi kwa muda mchache tu, na kisha baada ya kuishi duniani tutakuja kuondoka katika hii dunia. Hakuna mtu permanent katika hii dunia, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa je, wewe umeshikilia imani gani? Kwa maana lazima uwe na imani, kwa maana kitabu cha Biblia, kitabu cha Efeso nasema imani lazima iwe ni moja, na pia vile vile Mungu awe ni mmoja kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Unaona eh? Sasa wewe unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni PAG.
PAG.
Mm.
Okay, ni vizuri kuwa na imani kama hiyo. Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali yote kupata kuwauliza Waislamu kidogo.
Ah, sina.
Asante sana. Basi naomba kidogo niweze kuendelea mbele na mambo mengi. Naona kuna mwanabiashara hapa, ndugu yangu. Ndugu yangu, jambo.
Sijambo, naitwa Francis.
Ndio, unaitwa nani? Francis, eh?
Eh,
Je, Francis, wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Hamisi, hakuna penye nashiriki.
Mbona umeamua kukaa bila kushiriki popote
Hii ni imani yangu,
imani yako? Sasa je, mimi nimekuja kama Muislamu kukualika rasmi katika imani yetu ya Kiislamu. Kama tunaamini Uislamu peke yake ndio inaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, inaamini ya kwamba Mungu ametuma manabii wake, na pia vile vile Uislamu unaamini ya kwamba si kwamba utaishi duniani kwa muda mchache, kwamba Mungu amekuwekea, utakufa, utazikwa, na kuna siku ambayo kwamba itapigwa parapanda, kisha wanadamu watafufuliwa na kwenda katika makao yao ya milele ambayo kwamba itakuwa ni paradiso. Je, wewe una imani kama hiyo?
sijaelewa.
Inasema hivi, sisi kama Waislamu tuna imani mwanadamu Mungu amemleta kwa lengo, na lengo ambalo kwamba Mungu ameleta mwanadamu ni ibada, kufanya ibada.
Eh, eh, ya
Unanipata eh?
nakupata,
Na kwa nini Mungu atuumbe katika hali ya ibada? Ni kwamba baba yetu Adamu alikuwa katika shamba la Eden, na baada ya kuwa katika shamba la Edeni akiwa na mke wake Hawa walimkosea Mungu na Mungu akamleta hapa duniani. Lakini Mungu akaahidi vizazi vyote vya Adamu watakaotenda matendo mazuri basi watarudi katika makao aliyoishi baba yao Adam. Je, unaonaje ukiwa katika imani ya Kiislamu tushirikiane pamoja?
lakini si kwa saa hii sijaamua.
Siku saizi.
Eh,
Je, una swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
swali hasina swali, lakini nawafurahia sana kwa ibada zao.
Au una swali? Ehe, unafurahia ibada za Kiislamu?
Eh, ya Islamu kabisa.
Mashaallah, mashaallah. Ndio, ni kweli sisi Waislamu tunaabudu, na tatu tunapoabudu, tunapokuwa katika ibada, wanawake huwa kando, wanaume huwa kando, yaani ibada yetu ina utaratibu.
Mm.
Unaona eh? Kwa hivyo ndugu yangu, nimeshukuru na nimefurahi kukutana na wewe pia ukatoa muda wako dakika 2, na pia vile vile ningezidi kutembea mbele. Asante sana, tuweze kukutana na baadhi ya watu wengine waweze kutuelezea na kutujuza. Basi kwa wapenzi wa Koech Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yangu ama YouTube yetu, na wale wanaofuatilia katika Facebook pia vile vile naomba wazidi kusubscribe na pia vile vile kulike na kushare. Itakuwa ni kheri, itakuwa ni bora.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah tumetembea katika miji na vitongoji na leo tuko katika mji wa Kapsabet ambapo kwamba tunazungumza na baadhi ya watu. Namuona kuna ndugu yangu muuza vifuli, nimsalimie naye pia vile vile. Ndugu yangu jambo.
Hujambo sana.
Ndio, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Fred
Fred. Fred nani?
Luva,
Luva. Bwana Fred, wewe unatoka wapi wewe?
natoka mji wa Kapsabet tu hapa.
Wewe mzaliwa hapa? Ah, asante sana. Mimi naitwa Abubakar, ni Muislamu na nimetembea Kapsabet, si mara yangu ya kwanza, lakini leo nimetembea rasmi kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Wakati mwingine nakuja na mahubiri, naweka speaker, lakini leo nimekuja kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Je, ndugu yangu Fred, umesema wewe una imani gani? Kwa maana lazima mtu awe katika imani fulani hivi.
Kweli na imani ya Kikristo.
Imani ya Kikristo. Ndio. Wakristo wamegawanyika katika madhehebu mbalimbali, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Jehovah Witness, kuna Redeemed. Je, wewe unaweza kuwa umeshiriki na gani ndugu yangu?
Mimi nina imani ya Kibaptisti.
Baptist.
Yeah.
Asante sana. Wewe katika imani yako ya Kibaptist unaamini ya kwamba Yesu alibatizwa?
Yesu alibatizwa.
Alibatizwa na Yohana. Asante sana. Ningependa kuuliza swali fupi tu kabla hata sijakwenda katika maandiko wala chochote. Je, ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wa kufanya nini?
Ulikuwa ni wa kuamini kufa na yeye pia kufufuka naye.
Aha. Ubatizo wa Yohana ukisoma Marko 1:4 ulikuwa ni batizo ulikuwa lilitalo ondoleo la dhambi ama kuungama dhambi.
Yeah.
Mtu anapobatizwa anaungama dhambi.
Yes.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa wewe unavyoamini, unaamini Yesu alikuwa na dhambi?
Yesu hakuwa na dhambi.
Alikuwa hana dhambi.
Yeah.
Na ikiwa Yesu hana dhambi na ubatizo wa Yohana ni wa kuondoa dhambi, sasa Yesu alikuwa anaondolewa dhambi gani?
Yeah. Yesu alikuwa anaondoa dhambi kwa sababu yetu sisi.
Ndio nasema, kwa maana sisi Waislamu tuna imani ama tuna imani ya kwamba Yesu hakubatizwa.
Yeah.
Kwa maana kama angelibatizwa angekuwa ni watu wenye dhambi. Kwa maana ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wa dhambi. Alafu pia vile vile katika hali ya baadhi ya vitabu vingine tunaona kwamba Yesu na Yohana hawakukutana, kwa maana Yohana akiwa gerezani anauliza, anasikia matendo makuu ya Yesu, anatuma wanafunzi wake wakaulize, je, ndio yeye tunamsubiria Mesihi ama kuna mwingine anayekuja? Yesu anamwambia, jamani, endeni mkamweleze Yohana matendo makuu ambayo kwamba inafanyika wapi. Alafu kisha baadaye Yohana aliuliwa akiwa gerezani na mmoja anaitwa Herode. Herode akamuua Yohana akamkata kichwa gerezani. Sasa ikiwa Yohana yuko gerezani anauliza Yesu habari, anauliza watu amesikia matendo ya Yesu, anaponya, anafanya nini? Anawatuma watu, nendeni mkamuulize kama ndio yeye tunamsubiria. Kisha anasema nendeni gerezani mkamuulize Yohana matendo ambayo kwamba anafanyaje? Yanatendeka. Yaani Yesu yuko nje, Yohana yuko wapi?
Ndani.
Ndani. Na hakuna popote inaonyesha kwamba Yohana aliweza kutoka katika gereza. Kwa hivyo haya maandiko yanahitaji tusome zaidi na kuchambua zaidi ili tuweze kupata njia mwafaka.
Yeah.
Sasa ndugu yangu, sasa pengine ungekuwa na swali yote kuuliza Waislamu.
Swali langu ni yani nyinyi huwa mnaamini kinamna gani? Kwa sababu huwa naona kuna utofauti kidogo pale.
Sisi kwanza Waislamu tunaamini Mungu mmoja. Mungu mwenyewe tunaamini hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wake. Kinyume pengine Wakristo wanasema Mungu ana mtoto au Mungu ana mama. Wengine wanasema mpaka Mungu ana mama Wakristo, unajua hivyo? Wengine wanasema Maria ni mama Mungu. Unasikia katika sala ya Maria wakisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa, Maria mtakatifu mama wa Mungu. Unaona? Hapo tayari umempatia Mungu mama. Kando na kupatia Mungu mama unarudi kupatia Mungu mtoto.
Kweli.
Ushaona eh? Sasa Uislamu haufundisha kwamba Mungu ana mama wala mtoto. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaamini Mungu ni mmoja. Kinyume na Wakristo wanaamini kuna utatu mtakatifu.
Yeah.
Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Je, wewe umesoma shule? Moja ukijumlisha moja, ujumlishe moja, ujumlishe moja inakuwa ngapi?
Inakuwa nne.
Ehe, au tuchukulie sasa umejumlisha uko na moja, ukajumlisha moja nyingine ikawa mbili, si ndio? Ukajumlisha moja nyingine inakuwa ngapi?
Tatu.
Hesabu ya shule. Unaona eh? Lakini tuliporudi kanisani hesabu ile ile ya shule ikawa tofauti. Moja ukijumlisha moja ukijumlisha moja inakuwa moja. Inawezekana?
Ngumu kidogo, lakini sasa inastahili uchambuzi pale.
Sisi tunasema hivi haiwezekani. Kwa maana moja kuongeza moja kuongeza moja, 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals to 3. Unaona bana?
Kwa hivyo ukiwa utasema ati moja ukiongeza moja na moja na moja ni moja, basi itakuwa hesabu umekosea hesabu ndugu yangu.
Mm.
Sasa ndugu yangu, mzee wangu, jambo lingine ni kwamba sisi Waislamu tunaamini manabii wa Mungu,
Mm. Mm.
lakini Wakristo hawaamini manabii wa Mungu isipokuwa wanamwamini Yesu peke yake.
Mm.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu usikie kitabu moja hapa kidogo tu tuweze kusoma pamoja na wewe uweze kuona. Hii ni kitabu cha Biblia. Hii ni kitabu ya Nyakati katika Biblia. Ningependa tuweze kusoma pamoja tuweze kubarikiwa. 20 mstari wake ni wa 20. Inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda paka nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, si miungu yenu. Mwaminini Bwana Mungu wenu. Unaona? Fika wapi? Unaona hapa eh? Bwana Mungu wenu mmoja. Sawa, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Si kuamini nabii mmoja, manabii wote. Na ndio Waislamu sisi pia vile vile Qur'an inasema kwamba Qur'an inasema hapa katika 236 236 236, ndugu yangu huwezi kuona. Inasema semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara. Ukisikia Manasara ni jina la Kiarabu ambalo kwamba linamaanisha Wakristo.
Mm.
Unaona? Waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza tumemwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Mmoja, si watatu. Na yale tuliyoteremshiwa, yani pia hii Qur'ani tuliyoteremshiwa sisi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, yani nyumba 12 ya Israeli, na waliopewa Musa na Isa, yani Isa ni Yesu, na pia yale yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yoyote katika wao, ila tunanyenyekea kwao.
Kweli.
Unanipata? Kitabu cha Efeso imesema kwamba tuamini kila nani?
Manabii.
Manabii.
Manabii ya
Na Qur'an imesema tuamini kila nani?
Yesu.
Manabii. Mpaka tuamini Musa, tuamini Ibrahimu, tuamini Yesu, na tusitofautishe katika hawa tukasema ya kwamba huyu ni mkubwa kushinda huyu, huyu sijui ni mdosi kushinda yule. Mungu hataki hivyo.
Ni kweli.
Mshanipata? Kwa hivyo sisi tunafuata manabii wote na tunaamini manabii wote.
Nimekuelewa. Kweli.
Hiyo ndio tofauti sisi na Wakristo.
Kweli.
Tofauti nyingine ni kwamba Waislamu wanaingia msikitini, Wakristo wanaingia kanisani. Lakini tangu zamani kulikuwa na msikiti.
Mhm.
Na ukisoma kitabu cha Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, hakuna jambo jipya chini ya jua. Mshanifahamu my brother?
Nakupata.
Kwa hivyo kile ambacho kwamba sisi tunahitajika ni kwamba tuweze kufuata njia sahihi, njia ya Mwenyezi Mungu, na njia ni moja, njia ambayo kwamba inakwenda uzimani.
Kweli kweli.
Unaona ndugu yangu?
Mm.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Muislamu,
Mm.
Ibrahim alikuwa Muislamu. Mwanzilishi wa Kristo alianzisha Ukristo anaitwa Paulo. Paulo alianzisha Ukristo katika mji unaitwa Antiokia, sawa sawa?
Mm.
Sasa mimi nakaribisha katika Uislamu. Unasemaje?
Ah, wacha nisome some, alafu nitakupata kwa nafasi tutaongea.
Haya haya.
Asante.
Basi asante sana ndugu yangu, nikumbushe majina yako.
Naitwa Fred Luva.
Leo alhamdulillah katika mji huu wa Kapsabet nimekutana pia na ndugu yangu kiubinadamu ambaye kwamba anaitwa Fred, na tumezungumza mambo mawili matatu, na mimi namshauri jambo la mwisho tu afanye halahala, atafute pale kuna msikiti ama kuna maimamu aweze kujiunga na Uislamu. Karibu sana bwana Fred.
Asante.
Asante.